Habari za masiku. Bwana asifiwe. Hem, nione mikono waliokasirika pasta kuwa hapa leo. Haleluya. Mimi napenda muweze kufurahi. Bwana asifiwe. Maana wengine naona yani kama hamna furaha leo. Mko sawa sawa kweli? Pasaka imeenda vizuri kweli? Hawa bado mnaomboleza. Leo namshukuru Mungu nimepata nafasi ya kuja kuabudu na nyinyi.
Amina.
Nyinyi mna kaupendeleo kwa sababu mko karibu na mimi, na ingawa mara nyingi siji hapa, lakini nyinyi mna kaupendeleo. Kwa hiyo leo nikihubiri hapa ni hubiri la tatu na hubiri Msowero. Lakini hayo nilikuwa na la pili. Hayo nilikuwa na hubiri kwa mtaa, sio kwa kanisa la Msowero. Leo hili ni kanisa langu la 8 kulitembelea. Kwa maana nimemaliza makanisa 8. Nilikuwa nafikiria niende Msayuni leo kwa sababu nikasema next week nitakuwa hapa tena. Lakini kuna rafiki yangu akaniambia, "Pastor, hapana. Lazima uwepo hapo." Sayuni niishaenda. Ila ilikuwa ni siku ya uimbaji kwenda ile, lakini ilikuwa tu ni sehemu pia ya kuwatembelea. Bwana asifiwe. Sasa leo nimebaki na makundi matatu kuyatembelea. La sasa nimeambiwa hapa kundi la hapa ni moja linasali hapa ama yote mawili? Moja ndio linasali hapa.
Yote.
Yote mawili yanasali hapa. Kwa sababu maeneo yao yameanguka ama ni nini? Okay. Sasa kama mnasali hapa kila Jumamosi, tunahesabu kuwa kuna makundi kweli? Bado tunahesabu kuwa kuna makundi, si ndio? Ninawaomba tu basi nyinyi ambao mpo kwenye hayo makundi, kwa sababu yanatambulika na conference. Na mimi kila robo huwa natuma, nina makundi mangapi? Matatu. Hapa mnaita Majambana na Beroya. Alafu kuna lile lingine kule la Kimamba kule Kiparakuye. Yako makundi mangapi? Na shule za Sabato ninazo 5. Kila mwezi naandika hivyo. Na ndio ambazo nilikabidhiwa. Kwa hiyo sasa mjitahidi mjenge kule, mwabudu huko. Bwana asifiwe. Siwaambii Sabato hiyo ya mwisho, lakini nawaomba mjitahidi mjenge, msali kule, mwabudu kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio vizuri kwamba mimi kila mwezi naandika na makanisa 8 na makundi matatu. Hayo makundi mawili hayasali, yanasali kwenye kanisa mama. Hapo inakuwa sio sawa. Yes. Kwa hiyo nawasihi kwa neema ya Bwana mjitahidi. Mkuu wa majengo wa Msowero naona una jitihada. Kwa hiyo mjitahidi mjenge, watu wasali kule na wahubiri watumwe kule. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia wazee wa kanisa kwamba kila mshiriki aliyebatizwa aliyoko humu kwenye hili kanisa anayo haki ya kupangwa kuhudumu.
Amina.
Iwe Jumamosi, iwe Jumatano, iwe Ijumaa. Kwa sababu alipitia mafundisho akabatizwa, kwa hivyo anaelewa taratibu za nini? Za kanisa. Labda kama ameanza kwenda tofauti na mafundisho yetu, huyo tutamwambia kwamba Bwana, tunaomba utusubiri kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama yuko mshiriki wetu hapa na ana uwezo wa kuhudumu, sio kila Jumamosi. Nilienda kanisa mojawapo hapa mtaani kwangu, akaniambia kila Jumamosi ni wazee ndio wanahubiri. Sasa huo sio utaratibu wa kanisa ila wa Sabato.
Mimi ambalo nimejiunga na miaka karibu 17, nimeona linatumia karama hizi. Mimi kama mimi nisingekuwa mchungaji, kama nisingetumiwa huko chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata maombi ya Jumatano wapangeni na vijana walio waaminifu. Wengine hawajabatizwa lakini tunaona wana vile vikarama karama, tuwatumie huko. Bwana asifiwe sana. Na hata wengine ambao wako hapa ni wageni wetu, lakini tuna barua zao za utambulisho. Hawezi kuwa viongozi lakini kuhudumu wanaweza kuhudumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwatumie wahubiri. Hamna haja sana ya kuniambia nani anahubiri. Mimi sina shida na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi najua wazee wangu wako hapa na wanasimamia kazi vizuri, hilo sina shaka. Lingine ambalo nimetaka tu niwaambie kabla sijahubiri ni kuhusiana na kuboresha haya majengo yetu. Majengo yetu haya tuyaboreshe. Nimesema hili ni kanisa la 8 na kanyaga hapa, si ni kweli? Leo hili ni kanisa la 8, lakini makanisa yetu yote, karibu yote, majengo yake ni hafifu. Na kitu ambacho nimekishangaa, mimi sijatembea sana hii Msowero, lakini kwa maeneo ambayo nimefika na observation yangu, wale ambao mnapanga kwenda kuwahubiria, kuwashuhudia, wana nyumba nzuri za ibada. Sema pasta muongo kama anasema uongo. Ni kweli ni uongo? Wenzetu wana nyumba nzuri za ibada. Ni kweli ama ni uongo? Wametuzidi. Sasa uinjilisti ulio ni kweli tunafanya uinjilisti, lakini lazima na nyumba yetu ya ibada iwe nzuri. Ni kweli tunasema majengo sawa, tunaenda mbinguni, lakini sasa mahali pa kuabudia kusipokuwa pazuri si haileti maana, si ndio? Huyo Mungu gani ambao mnasema? Kwa sababu nikiangalia watu wa hapa karibu wote hapa ni wakulima na wafugaji na waajiriwa wachache, na hata huko nimefanya observation yangu, sio watu wenye uwezo mkubwa sana, lakini wamejenga majengo tena kwa nguvu zao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunawezaje kushindwa? Hatuwezi kushindwa. Kwa hiyo tuyaboreshe majengo yetu. Nimeona mzee wa majengo akifanya harakati na mimi nampongeza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tafadhali naomba mboreshe haya majengo yetu. Na matangazo ambayo ninayo, nadhani wiki ijayo tumesema kwamba tutakuwa na siku ya uimbaji, na nyinyi ndio ambao mtakuwa wenyeji. Kwaya zitakuja hapa kutoka makanisa mengine yote na kama na makundi tutakuja hapa. Na lengo langu mimi napenda kuimba, lakini pia napenda kuona kwamba tunaimba kulingana na taratibu za kanisa. Sijui kama mnanielewa vizuri eh? Kwa hiyo nataka pia nitumie hiyo sabato kuwaelekeza jinsi ambavyo kanisa ina sera yake, yani filosofia yake ya uimbaji, muweze kuifahamu. Bwana asifiwe. Nimesikiliza kwaya zote za mtaa wetu, kwa kweli mpaka sasa mnaimba vizuri. Haleluya. Mimi waga sinaga unafiki, mimi nakwambia tu kweli. Kama mngekopo mnafanya mchezo ningewaambia, lakini mpaka sasa hivi ninajua mnaimba vizuri, ila muimbe vizuri zaidi. Haleluya. Nione kwaya za watoto zinaimba, kwaya za vijana, kwaya za Amo, kwaya za Dorcas, na nini tena, kwaya za Women Ministry, kwaya ya kanisa, vikundi, mtu mmoja mmoja waimbe, alafu mpaka watu waseme hivi, Msowero umetokea nini kule?
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Muimbe mumtukuze Mungu. Nione pia wahubiri. Mimi nina tabia na principle, kanuni zangu. Mimi napenda kuona wahubiri kutoka ndani ya kanisa wakihubiri. Sinaga mind ya kuanza si kuombaomba. Sasa naombaomba, nikienda kuombaomba kutoka nje, hawa kwangu nitawaamini lini? Nitawakuza lini? Nataka nione wainjilisti hapa. Bwana asifiwe. Nione wahubiri, wachungaji hapa. Watu waandike tu barua kule, tunataka mwinjilisti fulani kutoka kanisa la Msowero. Tunawaambia huyo yuko vizuri, we mchukue tu akahubiri. Mbona hamsemi amina? Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Na nimejaribu kuwatest tu hapa. Msinione kwamba siko, mimi nipo kama sipo, nipo. Na ninajua yote yanayoendelea hapa. Nipo kama nipo kama upo. Haya, shauri yako. Kwa hiyo Bwana awabariki sana. Tarehe 24 mwezi huu kutakuwa na Sabato ya wahitaji maalum. Na nimewaambia wazee wahudumu wawe wale ambao hao wahusika. Picha zipigwe, mnitumie, alafu na mimi nitazituma conference. Bwana asifiwe. Lakini tarehe kuna tutakuwa na semina ya mawasiliano itafanyika kule conference kuanzia tarehe 26 mwezi huu. Na nimewatumia ujumbe na maelekezo. Kiingilio ni shilingi 50,000 tu. Wahusika, mchungaji, wazee wa kanisa, makarani na wengine. Kwa hiyo mjitahidi kanisa la Msowero basi mpate angalau wawakilishi kwenda huko, na Bwana awabariki sana. Kuhusu hili nitalizungumza tarehe 18 tutakapokuwa na kikao cha mtaa, nitalizungumza vizuri na nitalitolea maelekezo zaidi mazuri. Basi tuombe kwa ajili ya somo la leo. Bwana, nakushukuru sana kwa mchana huu wa leo. Asante kwa kunipa nafasi. Leo nimetembea kanisa hili la Msowero, ikiwa ni kanisa la 8 sasa tangu nilipoanza kazi hapa. Ninashukuru kwa ajili ya yote na nashukuru kwa ajili ya kazi yako. Ninaomba sasa Bwana, ninapoenda kuzungumza nao kupitia neno lako takatifu, uweze kutubariki sote na mimi unitumie kama chombo katika jina la Yesu, amina. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo sura ya ngapi? Sura ya 4. 37. Mwanzo sura ya 4. Mshasahau fungu kuu mlisoma wapi? Mwanzo sura ya ngapi? Mwanzo sura ya ngapi? Ya 4. Kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha kwanza cha Biblia kwa Agano la Kale. Inasema tutasoma mpaka aya ya 6. Nataka tu niwape idea mawazo tu hapo kidogo. Inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi yako inakuotea mlangoni, nayo Inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Bwana asifiwe.
Amina.
Pigia mstari hiyo, uishinde hiyo dhambi, uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yako. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Basi funga Biblia yako nzuri, nisikilize. Bwana asifiwe. Somo linasema ya kwamba kuwa mlinzi wa ndugu yako. Kuwa mlinzi wa nani? Mwambie jirani yako, kuwa mlinzi wangu.
Kuwa mlinzi wangu.
Kuwa mlinzi wangu.
Kuwa mlinzi wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua tunaishi katika ulimwengu ambao tangu dhambi kuingia katika sayari hii, ulimwengu huu unalia. Unafanya nini? Unaomboleza, una maombolezo makuu. Dhambi, kwa sababu ya dhambi, magonjwa, vita, mauaji, ndoa za jinsia moja, tabia mbaya za kila namna katika sayari ya dunia na mambo mengine ya kila namna, chuki, wivu, ubaguzi, uchawi. Yaani dunia inalia. Sio kwa wazungu, sio kwa wazungu hata Afrika wapo, Sio kwa Ulaya, sio kwa Afrika, sio kwa Asia. Nikisema Asia mnaelewa vizuri. Sio kwa, sidhani kama kuna mtu hapa elewi Asia, basi namna hiyo hujaingia hata darasa la kwanza, si ndio? Asia, yani ni shida. Usione wengine wanaendesha magari hivi wana smile nzuri. Wana tabasamu nzuri. Lakini kuna machungu wanayoyapitia katika maisha yao. Wewe leo unaweza ukasema una jambo fulani linakuumiza, lakini kuna mwingine analo kubwa zaidi ya wewe. Sasa katika ulimwengu huu usishangae ukiamka asubuhi, hata kesho usishangae. Usishangae, mimi naishi na rafiki yangu hapo, mwingine James. Ukasikia tu asubuhi mimi nimeamka nimechukua panga nimemuua. Usishangae, ni jambo ambalo lipo, na wako watu ambao wanafanya hivyo na hawaoni shida yoyote. Hawaoni, yani hata hatia haoni. Ukishafikia mahali unafanya jambo baya na alafu lile jambo baya unalolifanya hauoni kama umefanya kosa, hauoni hatia, hauna wasiwasi wowote, ukae ukijua wewe una nguvu za mwovu. Kwa sababu kama Roho Mungu anafanya kazi ndani yako, lazima utasumbuka na hilo jambo, utamrudia Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnanielewa vizuri? Kwa hiyo hii dunia imejawa na chuki. Chuki. Yaani hii dunia nataka niwaambie, kama haupo upande wa Yesu hauko salama. Tangu dhambi iingie, kama hauko upande wa nani? Wa Yesu, hauko salama. Hauko salama. Wazungu wanasema you are not safe at all. Sawa sawa. Hauko salama kabisa. Kwa hivyo usishangae tu. Yaani kuna mwingine hapa hata ameniona ameshachukia. Usishangae. Ni kawaida tu. Kuna mwingine akasikia Jumamosi ijayo mzee wa kanisa fulani anahudumu hapo. Akasema kama huyo anahudumu mimi siwezi kuja. Siwezi kuja. Siwezi kuja. Sasa hiyo unaweza kuiona tu hapo kwa mtu hapa wa ndani, si ndio? Sasa kule nje unafikiri inakuwaje? Si inakuwa ni mbaya zaidi? Kuna wale fulani nilisimuliwa hichi kisa pengine ni cha kweli, nilisimuliwa kuna nchi fulani huko mwanamke mmoja ni mke mzuri, muumini tu, Mkristo tu, akaamka asubuhi, walikuwa na matatizo ya muda mrefu ya ndoa, akachukua kisu akamchinja mume wake akamuua. Unasema amemuua tu, na haoni shida yoyote, yaani haoni hasara yoyote. Ingine nikaambiwa hii ni nadhani nilisoma mwenyewe nikapia nikasimuliwa. Yaani ilitokea tu mwanaume alinyimwa si maneno, alinyimwa maneno, sema wewe unanisumbua, unaniletea shida. Akaamka asubuhi akachinja mke, akachinja na watoto. Huyu unadhani ndani yake kuna roho ya kawaida? Hakuna roho ya kawaida. Hakuna roho ya kawaida ndani yake. Nini kinachomuongoza? Ni mwili. Haongozwi na roho, anaongozwa na nini? Na mwili. Wagalatia sura ya 5 aya 17 na 18 na 19 na 20 na 21. Utayaona matunda ya mwili wanaoongozwa na mwili. Utaona kuna uchawi, kuna ugomvi, kuna hasira, kuna wivu, kuna chuki, kuna masengenyo na mengine mengine yanayofanana na hayo. Kwani hujawahi kuona Kristo yuko hapa, mwingine ana kairizi amekaweka, Na kairizi Si wako Eti wako Yaani hiyo ni jambo usishangae lipo. Sasa wakule ngoja mtaona baadaye, nitawaambia maneno hapo. Bwana asifiwe sana. Mseme amina, maana nitakuuliza maswali baadaye. Kwa hiyo haya mambo ni kwa sababu huyu mtu wa namna hii ameamua kuacha kuisikia sauti ya Mungu, anaisikia sauti ya nani? Ya shetani. Na ndani ya mwili wa mwanadamu kunakuwaga na roho mbili zinapambana. Soma aya 16 na aya 17 hiyo hiyo Wagalatia. Anasema mwili na roho vinavutana, vinafanya nini? Ndio maana kuna wengine hapa mkitaka kusoma Biblia wakati fulani mkiwa kwenye WhatsApp na Facebook mnakaa muda mrefu sana, ama ukiwa unamsema mwingine, jamani nimemwona yule, amevaa vizuri. Ukisoma Biblia dakika moja tu Haumalizi, unalala. Lakini ukianza kuongea mambo yale yanamuhusu ule jamaa, ama ukasikia sijui neno fulani, hii binti fulani amekula hivi, sijui amefanya hivi, mpaka asubuhi. Mbona story inaisha haraka sana? Mnataka kuomba, mnasema bwana wewe, kuna TV pale, kuna tamthilia, si kuna nani, si kuna Isidingo, si kuna nani, ama yule mwingine anaitwaga nani? Si nini? Maigizo. Kina Joti, si kina nani? Lakini ukienda mambo ya roho hautaki. Kwa hiyo hata hii chuki, watu wameamua badala ya kuitii ile roho ya Mungu, kuitii sauti ya Mungu, wanaitii sauti ya nani? Badala ya kukubali kuongozwa na roho ya Mungu, wanakubali kuongozwa na roho ya nani? Wa shetani. Roho wa shetani. Na hii ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Nilikuwa najaribu kuangalia kwamba hivi kweli sasa kama Nuhu si Nuhu alihubiri miaka ngapi? 120, si waliokolewa wangapi? Si mnajua waliokolewa wangapi? Haya. Sasa leo hey, Mungu atuhurumie na kizazi hiki, si ndio? Mungu atuhurumie. Si wataokolewa wangapi? Mimi sijui. Ila Mungu yeye anajua. Sasa usiniambie wewe utaenda mbinguni au hiyo sio kazi yako, hiyo ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu, hawa Kaini na Habili walizaliwa katika nyumba moja, baba mmoja, mama mmoja. Wanaenda kanisani Jumatano, Ijumaa, Jumamosi, wiki za maombi wanaenda. Haijaandikwa lakini mimi natoa story. Bwana asifiwe. Natoa mifano. Wanaenda kwenye ibada, wanaenda kuabudu. Mmoja alikuwa mfugaji, mwingine mkulima. Na nilichagua hii story vizuri kwamba hapa mtaani kwangu nimegundua wengi ni wakulima na wafugaji, ila mjaniletea kuku. Napenda kuku. Nimewagundua marafiki zangu hapa ni wafugaji na wakulima na wafanyakazi tu kawaida. Bwana amewabariki kwa mashamba. Wiki iliyopita nilienda Mambegwa. Niliona mahindi kule. Nikasema mnichumie. Niliona mahindi yamenenepa mazuri. Nikatamani niwe na shamba kule. Mambegwa. Yaani Mambegwa imebarikiwa.
Amina.
Msowero huku mmebarikiwa.
Amina.
Sasa wewe ukilala na njaa shauri yako. Ila ardhi Mungu amewapa. Bwana asifiwe. Maardhi Mungu amewapa, amewapa ardhi Mungu amewapa. Mkilala na njaa shauri yenu. Na mimi nawapongeza, maana hata na vijana wangu nawaona wengi wanafanya kazi kwa bidii.
Amina.
Bwana awabariki sana. Bwana awabariki. Kwa hivyo nimewaona vijana mnafanya kazi, yani wanafanya kazi mpaka huwa naingia na wivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani hapa mimi nawaambiaga wazee wangu, hapa kazi ni injili tu.
Amina.
Hapa kazi ni nini? Ni injili tu. Nyie watoto kaeni chini sasa mtulie. Hapa kazi ni injili tu. Ni injili. Hiyo ndio nawaambiaga wazee wangu wa kanisa. Hakuna kitu kingine, hakuna maneno mengine, hakuna makasiriko. Kama una hasira wewe tutakuombea. Tutasema pepo atoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa hiyo sasa hawa walikuwa wanaenda kanisani, wanaenda kuabudu.
Amina.
Lakini kila mtu alikuwa na karoka, mmoja wapo alikuwa na karoka korosho.
Kule. Mkulima huyu. Bwana asifiwe. Najua washiriki wangu. Taanza kuwatembelea hivi karibuni. Bwana asifiwe. Wanaenda kuabudu, kila mmoja, mwingine anatoa mahindi, mwingine anatoa mihogo, mwingine anatoa viazi. Na kulaga mihogo sana hapa. Viazi, nini kingine? Alizeti, miwa. Miwa mingi hapa, miwa hapa. Msowero hii. Miwa mingi sana. Ngoja jirani yangu akaniambia hii ndio juisi kuu ya Msowero hapa. Juisi. Si unaona nimeanza kuelewa Msowero vizuri? Kinywaji chenu kizuri cha pasta pasta ni miwa. Miwa. Kwa hiyo wanaenda kanisani kuabudu. Wanaenda kuabudu hawa. Habili alikuwa yeye Habili alikuwa nani? Biblia inasema alikuwa nani hapa? Alikuwa nani? Alikuwa mfugaji. Sio ukasema kwa sababu yeye alikuwa anatoa wanyama ndio sadaka yake ilikubaliwa. Kuna watu wao wanafanya kwa hiyo ya Kaini kwa sababu alikuwa anatoa mazao sadaka yake ikukubaliwa. Hiyo sio point pale. Bwana asifiwe. Point ni hii, Kaini hakuwa anatoa kwa moyo wa hiari. Iandike hiyo vizuri. Kaini yeye ndio wale Wakristo wenzangu, marafiki zangu ambao wanatoa ili mradi tu wanatoa. Yaani wanatoa ili mradi wanafanya nini? Wanatoa. Naomba mniletee kibakuli hapa cha kutoa sadaka. Leta hapa tuonyeshe. Nileteeni shemasi. Yaani wanatoa ili mradi wanatoa. Hawajui nani wanemtolea. Unaelewa vizuri? Hawajui nani wanayemtolea. Hawajui wanayemtolea. Hawajui ni nani wanayemtolea. Wao wakitaka watoe, wewe waambie ukitoa hapa leo utapata gari, ukitoa hapa utapata mke, ukitoa hapa utapona ugonjwa, ukitoa hapa leo utapata mrembo mzuri, ukitoa hapa ndoa yako itadumu. Yaani wao ukiwaambia hivyo utabarikiwa. Wao wanataka hivyo, wanatoa kwa sababu wanataka miujiza, wanataka wabarikiwe, wanataka wafanye nini. Yaani wao, hata wakitoa kumsaidia mtu, wao wanafikiria faida fulani. Hivi unadhani Yesu angetoa maisha yake kwa njia hiyo, wewe leo ungeweza kuokolewa? Usingeweza kuokolewa, ungepotea kabisa. Kwa sababu Yesu anasema sasa hivi anajuta, kumbe hii mijitu hata nisingeweza kutoa maisha yangu kuweza kuokoa. Si ni kweli? Hey. Sasa huyo Mungu wa namna hiyo ambaye nitoe ndio ananibariki, nisipotoa anibariki, huyo sio Mungu. Mungu wangu mimi ninavyomjua, uwe na mvua, uwe na jua, yeye anatoa jua kwa wabaya na kwa wema. Bwana asifiwe. Yeye anatoa mvua kwa wema na nani? Yeye anambariki kila mtu. Yaani mimi nikiamka asubuhi Mungu ameshanibariki, nimebarikiwa. Bwana asifiwe. Yaani mimi hata nikija kanisani hapa tayari huo ni muujiza, Mungu amenitendea. Haleluya. Hata yani ile tu kuamka tu asubuhi kuanza kushika sijui nini, kuanza kuomba, huo ni muujiza, Bwana amenibariki. Chochote nilicho nacho kwa halali katika maisha yangu, afya niliyo nayo, Bwana amenibariki. Aniponye asiniponye, Bwana amenibariki. Nife nisife, Bwana amenibariki. Niwe na gari nisiwe na gari, Bwana amenibariki. Haleluya. Niwe na nyumba nisiwe na nyumba, Amenibariki. Sasa huyu mtu huyu, hey, njoo utabarikiwa, njoo utabarikiwa, njoo nitakuombea, nikianza kuitisha maombi hapo utaona watakuja. Lingine nikimleta mhubiri fulani maarufu sana, ama mimi mwenyewe nikija kuhubiri hapa wiki, niseme wiki ijayo nitakuwa na wiki ya maombi, watajaa hapa kanisa lote hapa. Lakini akihubiri mzee wangu wa kanisa wanakuja wangapi? Hao nadhani wanamfuata Yesu hao? No. Sasa hawa watu ambao hawatoi kwa hiari, kina Kaini hao, wakija kanisani, si mnaimba kwaya? Hebu kwaya niimbieni hapo kidogo. Imbeni kidogo. Wanaanza kufanya wawili, imbeni mkiwa mmekaa hapo hapo. Hebu nipe ka 200 hapo. Hapa sina hela ndogo ndogo. Nipe ka mwenye ka 200 ya nje hapo. Imbeni wapendwa. Huyu ndio anatoa kwa hiari hivyo. Yaani anatafuta tafuta huko mfukoni. Nawaonyesha hapo. Unaona huyu mtu anayetoa kwa hiari? Akiwa na pochi huko ndani huko, anaanza kuitafuta zaka. Anaitafuta zaka kwa mfuko wake. Ndio anatoa kwa hiari, anaitafuta, alafu ndio anafanya nini? Anaitafuta. Ndio, hebu nipe bahasha, nipe. Anaitafuta kwa huko. Nipe bahasha. Huko anaitafuta wapi? Mfukoni. Anaichambua. Anaichambua kama karanga. Yaani wewe unakuja kwa Mungu, unaanza kuchambua hela eh? Ndio anaweka, anatoa. Sasa huyu mtu hatoi kwa hiari. Huyu mtu hajajiandaa kumtolea Bwana, inatosha. Hajajiandaa kumtolea Bwana. Na nimeona hawa watu sehemu nyingi sana. Hivi mnanielewa vizuri? Mtu ambaye ni mcha Mungu, anampenda Yesu, amebarikiwa, anaanza kuitoa zaka yake na sadaka akiwa nyumbani, anachukua bahasha yake hapa kila Jumamosi. Bwana asifiwe sana. Kama ana anaenda kwa shemasi, anaichukua ile bahasha, anaweka vizuri. Hata kama hajaenda kwa shemasi, lakini kule nyumbani ana bahasha yake binafsi, mfuko wake binafsi, anaweka, anaandika hii ni zaka, hii ni sadaka. Akija hapa tu anachukua zaka ile bahasha, anatumbukiza, imetosha. Hivi mnanielewa vizuri? Tena anaiombea akiwa nyumbani. Anafili hatia asipotoa kwa ajili ya Bwana. Mungu kwanza, mengine baadaye. Habili yeye alikuwa anatoa kwa hiari, anajiandaa mapema, na alikuwa hatoi ili abarikiwe, maana Bwana alishambariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu hapa, yani ni mgogoro kutoa. Mgogoro. Mpaka umweke marisasi, mpaka umuimbishe, mpaka ufanye nini, mpaka umtembelee, mpaka ufanye nini. Bwana anataka tumtolee kwa moyo wa hiari kama Habili.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata zile ambazo mmeziweka kule kwenye nini vile kumbe kibubu mna. Nitaka mseme maana nimeisikia Kilimani, Unone, Mambengwa, Kimamba, Rudewa na Makuwili nimeisikia. Hata zile mmeweka kule kwenye kinini kibubu. Nenda umkachukue umtolee Bwana.
Amina.
Kila pato linaloingia kwako, hilo wa kwanza kumtolea awe ni Bwana.
Amina.
Mbona mmenuna sasa hivi? Na mnajua nitahubiri mpaka jioni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Jifunzeni kumtolea Mungu kwa moyo wa hiari, na ukifanya hivyo Bwana atakubariki.
Amina.
Atakupatia ulinzi, atakupa. Hiyo mimi naitaga, mimi naita naiwekea. Si mnajua kule serikalini wanakataga zile si kwa ajili ya pension, si kwa ajili ya. Mnafahamu vizuri? Sasa wewe weka pension yako kwa Yesu.
Hiyo mmeelewa vizuri? Tena ungeandika kabisa, weka pensheni yako kwa Yesu. Unapotoa hivi kila siku unamtolea Bwana kwa moyo wa hiari, unawekeza kwa Yesu. Kuna wakati Mungu utaona tu umepatwa na matatizo, ujui ukimbilie wapi, uende wapi. Wewe wenzako wanakimbilia kwa yule Mungu wa unone ambaye anafunga, anasema anawaletea mvua, ushenzi mtupu. Wewe unakimbilia kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unakimbilia kwa Yesu. Unaona Mungu anafungua miujiza, pap, umepata hela, umejitibu, umesaidia watoto, umepeleka. Kumbe kuna wakati umepata hela, alafu ndio mtoto anataka kwenda shule, sawa sawa, huna hela, shetani anakwambia hiyo hela yote ipeleke wapi? Ipeleke shule. Wewe ukasema kwanza namtolea Mungu zaka na sadaka kwa mpango. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile siku umepata matatizo, ndipo Mungu anakuonyesha kwamba kuna siku wewe uliniweka mimi wa kwanza, na mimi sitaki kuabisha wewe, nataka kukubariki. Kwa hiyo Kaini, Habili akabarikiwa, Bwana akabariki. Leo nitoe mfano, watoto wamebarikiwa, amebarikiwa kila kitu. Kama alikuwa na watoto, sijui kama alikuwa na watoto wangapi, watoto alikuwa nao wakaenda mpaka PhD, wana magari, wana makila kitu. Yaani yeye alibarikiwa kila kitu. Kaini akimuona mwenzake kanisani anatoa macho, tena anamwombea afe. You see? Unaona hiyo chuki, hiyo roho chafu. Yaani yeye anaomba tu huyu jamaa siku moja aanguke, basi ndio furaha yake. Unajua mtu mwingine, kuna mmoja alisema umaskini unasababisha wengine kuwaombea watu wengine wafe. Ingawa maskini na matajiri wote wako pamoja kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tu unaona ukimtolea Mungu, Mungu anakubariki, anakupa afya nzuri, anakubariki hata kama unaona ugonjwa hujapona, lakini Bwana anakuwa pamoja na wewe hata katika ule ugonjwa, maana ameahidi atakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Sasa mwingine huyu akasema, okay. Unajua shida ya Mwafrika. Sijui kama mnanielewa hapa washiriki wenzangu. Mwafrika akimwona mwenzake anafanikiwa, hamuulizi kwa nini unafanikiwa. Yeye anakimbilia kule unone, kwa yule Mungu wake wa unone. Nilienda kule wakaniambia hapa kuna Mungu anafunga, analeta mvua. Nikamwangalia hivi, nikamwambia pole sana, ila nakuombea. Bwana asifiwe. Si hapa wiki mbili zilizopita hapa nilienda Ludewa kule kwenye msiba, mama kakae chini. Nilikuwa natoa mfano, nenda kae chini. Hata nisahau kukwambia. Yule kule wakawa wanalia kabisa, mvua hamna. Kuna wakati hapo watu walilia hamna mvua sana. Nikawatumia wazee message. Maana nilipotoka kule nilitoka na hasira moyoni mwangu. Nikamwambia Mungu, kwa nini washiriki wangu waibike na mvua? Nikarudi nikaambia wazee, Jumamosi kuna maombi kwa ajili ya mvua. Nadhani kabla ya Jumamosi mvua zilianza kunyesha. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo mvua zinanyesha. Ila mwanzoni zilikuwa zinanyesha zinaharibu na nyumba yangu. Sasa siku hizi Bwana ananibariki, haiziki kwa ndani ya nyumba. Bwana asifiwe sana. Sasa ninyi watu, mtu akibarikiwa usimuonee wivu. Haleluya. Nenda ukamuulize kwa nini unabarikiwa. Alafu usikimbilie huko kwa wachawi, kwa wanani. Wewe usiende huko kwa wasihiri, si kwa wanani. Usiende huko, wachana nao hao. Wewe kimbilia kwa Bwana. Zaburi 46. Bwana ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe kimbilia kwa Yesu. Danieli sura ya 9. Wale marafiki, Danieli sura ya 6, wale maamiri na mawaziri wakamfanyia sheria za mbaya Danieli ili waweze kumwangusha.
Danieli unajua alikimbilia kwa nani? Danieli 6:10. Danieli alikimbilia kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mwisho Danieli akashinda. Wewe usikimbilie kwa wanadamu, kwanza kimbilia kwa Yesu.
Amina.
Kuna watu hapa hata hawanielewi, sijui wana nini leo. Ngoja nianze kuwaombea ili tutoe mapepo. Kimbilia kwa Yesu.
Amina.
Wewe usikimbilie kwa wanadamu. Hata kabla ya kuja kwa mchungaji, nenda kwa Yesu. Kwa hivyo Kaini akajawa na hasira, akaua, akamuua ndugu yake. Ngoja nimalizie. Akamuua ndugu yake, akamuua ndugu yake aliyezaliwa naye tumbo moja. Leo unaweza kumuua ndugu yako kwa njia ya maneno. Unajenga tu chuki naye, unamsema vibaya. Mko hapa wengine mnasemana vibaya vibaya kabisa, mpaka mtu anakuja hapa mwingine anatembea akiwa uchi, kashaambiwa mambo yake yote. Mimi nilipokuja hapa nilisema roho ya chuki na magombano ife kwa jina la Yesu, muizike. Sitaki kesi. Mimi popote nilipoenda sitakagi kesi. Mimi nataka tufanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Tuache wivu, tuache chuki, tuache magombano, tuache vimaneno maneno, tuache sivi nini, wachana navyo. Na niliwaambia siku ya kwanza nikija hapa, nikawaambia ukimwona mtu anazungumza zungumza, mwambie wewe nataka nikuombee. Bwana Yesu asifiwe. Mtunze jirani yako, mlinde jirani yako, usimuue kwa maneno, usimuue kwa hasira. Mtunze, mlinde jirani yako. Sasa usitumie advantage ya kutaka kupendwa huku ni mvivu wewe. Mlinde jirani yako, mtunze jirani yako, mpende jirani yako, muombee jirani yako, muombee mshiriki mwenzako. Soma neno la Mungu, mtembelee, omba naye, omba naye, mtembelee, omba naye, mtembelee, omba naye, mtembelee, omba naye, mtembelee, omba naye. Leo kama unaona kabisa kuna mtu ulikuwa upatani naye hapa, mtumie text message, mwambie I love you. Tena unamuonyesha kwa kizungu I love you, mpaka aseme kweli, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli unanipenda. Unajua mwingine ukimtumia text ya kizungu, hey, huyu nani amenitumia text? Na pengine kuna mtu kutoka Ulaya, ndugu yangu, atajaribu hata kukupigia. Naambia ni mimi ndugu yako katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Ni mimi ndugu yako katika Kristo. Haleluya. Hey! Nataka nione kanisa. Nimewaambia huko kote, ujumbe huu nimehubiri sehemu zote, kasoro Sayuni, kwa sababu tulikuwa na siku ya uimbaji. Lakini na wao niliwaambia wapendane. Waefeso sura ya 5 aya ya kwanza na pili. Pendaneni wapenzi, pendaneni katika Bwana. Ombeaneni katika Bwana. Tembeleaneni, shirikianeni, asiwepo mshiriki hapa ambaye anambagua mwenzake kwa namna yoyote. Si ukabila, wachana na ukabila, si mimi ni nani, si mimi nilizaliwa kanisani. Wachana na hizo maneno. Hapa sisi sote ni watoto wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Nendeni muhubiri Injili, muhubiri, mkahubiri, lakini kwanza mjenge hili kanisa. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu umekosana naye, nenda ukamuombe msamaha, maana unajua hata Mungu, Kaini alipolia, Bwana alimwangalia vyema, alimpa neema, ndio maana akamwekea alama. Haleluya. Akasema mtu yeyote asimguse. Sasa wewe usichume dhambi za watu wengine. Bwana asifiwe sana. Maana kuna watu wanachuma dhambi za watu waliofariki, wanaweka mafundo huko. Wachana na hizo vitu, Mungu ashasamehe. Bwana asifiwe sana. Kuwa mlinzi wa ndugu yako. Mwambie jirani yako kuwa mlinzi wa ndugu yako. Watoto pendaneni, Bwana asifiwe. Wamama pendaneni, haleluya. Wadada pendaneni. Wakaka pendaneni.
Ila usitumie udhaifu wa mtu. Pendaneni, ombeaneni. Jumatano hapa njoni, ombeaneni, tembeleaneni. Lakini mkiwa na roho hizo za mwilini nimewaonyesha hizo, mwisho wake sio mzuri hapa. Hamtoomba, hamtotembeleana, hamtoshirikiana, hamtofanya mambo mazuri, mtakalia tu kesi, kesi, kesi. Na mimi nimejaribu kuzuia kesi kwa miezi miwili, sitaki kesi.
Amina.
Haleluya. Bwana awabariki sana. Mlinde ndugu yako, mtunze ndugu yako. Huyo ndio ndugu yako, huyo uliyekaa naye hapo ni ndugu yako, huyo ni rafiki yako, huyo ni mshiriki mwenzako. Mlinde, mtunze.
Amina.
Mmoja alisema kitunze kitadumu. Mtunze adumu, lakini mfanyie ubaya achakae. Wengine leo mmekasirika, sijui mmekula. Na simalizi sasa hivi mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi leo. Unaona na maji yangu ninayo hapa. Wewe pastor wewe. Jamani pendaneni, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Pendaneni, ombeaneni, shirikianeni. Wazee wa kanisa pendaneni, Bwana asifiwe.
Amina.
Baraza la kanisa pendaneni, haleluya.
Amina.
So far mpaka sasa sijaona shida yoyote. Kama zipo nyinyi wenyewe ndio mnaweza kuzitatua, sio mimi. Mimi nawashauri. Kuna mchungaji mmoja, ngoja nimalize hichi kisa, ndio namalizia. Alikuwa amelala, washiriki wakamjia usiku, mtu na mume wake, usiku wa manane, wanasema tumekuja huko hatupatani, tunagombana kila siku. Okay, tumekuja kutatua kesi. Sasa mchungaji amechoka, akaambia okay, nimewafungulia chumba muingie huko mkalale, tutaonana asubuhi. Sasa kile chumba kilikuwa na makunguni, sijui kulikuwa na makunguni, mavumbi yakijasafishwa, wakalala huko. Asubuhi walipoamka, akaambia mchungaji, tunashukuru sana kwa kutukaribisha hapa, tunaondoka, tutakuja kushukuru. Kumbe ile usiku bwana wakaanza kukaa. We, sasa kila mtu alikuwa na mahasira kama Kaini. We lala pale, we lala pale. Nani asafishe sasa? Upendo ukaanza pale pale, mmoja akaanza kusafisha kitanda. Ah, njoo mume wangu tulale vizuri tuendelee maneno. Wakamalizana usiku ule, Bwana asifiwe. Wakaenda kwa mchungaji kumshukuru kwamba sisi tumepatana, yameisha, hatutogombana tena.
Amina.
Bwana asifiwe. Sasa ninyi malizaneni wenyewe. Mkimalizana wenyewe, njooni kwa mchungaji, tunamshukuru Mungu, tunamtukuza Bwana.
Amina.
Lakini mkianza maneno maneno, mnajiaibisha wenyewe. Kwenye kanisa kama ndoa mnajiaibisha wenyewe, kama ni wapi mnajiaibisha wenyewe, mnajiharibia wenyewe. Malizeni mambo yenu wenyewe. Matatizo yenu hayatotatuliwa na mtu yoyote kama ninyi hamjaamua kuyatatua matatizo yenu ninyi wenyewe.
Amina.
Na hakuna mshauri yoyote hapa duniani, in fact hata Mungu hawezi kumaliza jambo kama ninyi wenyewe hamjapatana. Mpaka ninyi mpatane ndipo Mungu anamaliza. Sasa kama ninyi hamjakubali, unadhani Mungu ataanza kuwapushipushi? Hapana, lazima nyinyi mmalize wenyewe. Bwana awabariki sana. Pendaneni, tunzaneni, lindaneni, na Bwana anawapenda na mimi ninawapenda. Na mkawaambie washiriki wote, hata waliorudi nyuma, walioenda wapi, waambieni kuna mchungaji pale anapenda wa dhambi ila anachukia dhambi.
Amina.
Wote waje wasali, waje wasali tu, waje waabudu. Hatutawapa majukumu makubwa, lakini waje wasali wamwabudu Bwana. Tunaweka kwenye madarasa pale, siku moja watabadilika, tutawabatiza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa natoa wito, kama unasema pastor, naomba uniombee, kwa kweli naomba uniombee, Kuna kakitu hapa wakati unaongea kananigusagusa. Pastor, nataka I need to change. Tena unaongea kwa kizungu. Nataka nibadilike. Njoo kwa Yesu. Si unakumbuka wimbo? Upendo nini? Ni furaha, ni kweli, desturi yake kuzisaisha njia zetu zote. Njoo, njoo nikuombee. Njoo wewe mwenyewe kwa hiari yako, njoo. Na huu mkono wewe utakaa mkono wangu wa kushoto. Lakini mmoja anasema mimi nataka nibatizwe. Mmoja anataka nibatizwe. Njoo hapa mkono wangu wa kulia. Mwingine anasema pastor nataka nibadilike. Niache si mauchawi, niache si masengenyo, niache kila kitu, nikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wagalatia 5 aya 16 na aya 22. Nikubali kuongozwa na Roho wa Mungu tu katika maisha yangu. Njoo mkono wa kushoto. Mwingine anasema mimi nataka nibatizwe, nibatizwe. Njoo mkono wangu wa kulia. Njoo mkono wangu wa kulia. Nasema mimi nataka nibatizwe, nipokee Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, nibatizwe kabisa, nibatizwe. Njoo mkono wangu wa kulia. Unasema Bwana Pastor, niombee, Roho wa Mungu anisaidie kwa kweli, Roho wa Mungu aniongoze katika maisha yangu, niachane na matendo ya giza. Kama nilikuwa naenda kule si kwa Mungu wa vionono, si wa nani wa wapi, wote niwachane navyo. Kama kuna mtu nilikuwa namchukia, sijui nafanya nini, niwachane na hizo maneno. Bwana asifiwe sana. Kama ziko zingine leta, mimi nitazichoma, nitachoma choma. Mimi siogopi Mungu chawi yoyote hapa. Hamna ananitisha mimi. Jaribu uone. Anasema pastor wewe kweli. Mimi nalindwa na damu ya Yesu. Ninaye Simba wa Yuda hapa. Ninaye Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu kushinda wote. Yuko hapa. Kama nimeacha miungu ya Uzaramo, kuna Mungu gani hapa atanishinda sahani ya dunia hapa? Kuna takataka zote takataka tu. Mbona mnaniangalia sana? Wengine mko hapa, watani wangu mko hapa. Yaani hakuna kama nimeacha Wazaramo huko, sasa kuna mwingine ndani ataniweza. Nina Yesu. Niko na Yesu. Ukiwa na Yesu, shida ni kwamba mnachanganya. Hiyo ndio shida yenu. Mnachanganya kimwili, mkiendelea kimwili mnachanganya, mtakufa huko. Kuwa kwa Yesu peke yake. Mmoja nilimwambia siku moja, nikutana naye mahali fulani, nikamwambia sasa leo chagua moja, kwa Yesu ama kwa huko. Nikamwacha nikaondoka zangu. Sasa hii yuko kwa Yesu. Bwana asifiwe. Tuombe. Baba, nakushukuru sana kwa ajili ya marafiki zangu hawa. Ninawaombea na ninawaweka mikononi mwako. Nakushukuru kwa kunipa nguvu kutembea karibu makanisa yote haya 8. Na nashukuru kwa sababu ya mibaraka yako Bwana. Ninaendelea kuwaweka mikononi mwako washiriki hawa wa kanisa la Msowero na mtaa mzima wa Msowero. Bwana uwabarikie, ubariki shughuli zao wanazofanya za ukulima na ufugaji, na wengine ni wafanyakazi waajiriwa, wote ukawabariki kwa namna ya pekee.
Amina.
Ukabariki wengine ni wanafunzi, Bwana ukawasaidie wakasome wakafanikiwe katika jina la Yesu. Kama kuna wagonjwa nenda kawaponye. Kama kuna wale ambao wamekuwa wanashindwa kukutolea wewe matoleo ya zaka na sadaka kwa uaminifu, kwa moyo wa hiari kama Habili, Bwana naomba tangu leo ukawasaidie wakakutolee wewe. Bwana ninaomba uwasaidie viongozi wa kanisa hili na mtaa huu wote, ukawabariki na jina lako likaweze kutukuzwa. Bwana ninakusihi Bwana, usiwaache, wafanye kazi yako, wajenge majengo yaweze kuwa mazuri ya kuvutia, na Bwana jina lako likatukuzwe. Endelea kutubariki katika masaa haya matakatifu ya ibada, na ukiona kuna jambo ambalo Mungu unahitaji kutupatia na kumpatia kila mmoja, naomba ukatende hivyo katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Bwana awabariki.